Zinapopelekwa msalabani zinamkumbusha kuwa kama siye yeye, Yesu asingelikufa pale msalabani, basi azikimbie dhambi. Katika Yohana sura ya 15 mstari wa 13, maneno ya Mungu yanasema, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Yesu alikufa pale msalabani kwa ajili ya ukombozi wetu sisi. Basi msalabani imeandikwa katika Biblia kuonyesha ishara ya ukombozi wa mwanadamu kutoka katika mikono ya mwovu Shetani. Wapo watu ambao hawaoni thamani ya ukombozi, tena ukombozi uliotokana na msalaba. Shetani anaogopa msalaba, maana ndimo ulipotokea ushindi. Lakini pia na washangaa Waislamu nao wanaounga msalaba kwa sababu hila zake shetani za kuwadanganya watu kwa njia ya ulevi, uzinzi, uchawi na fitna zimebainika kwa njia ya Yesu Kristo, tena juu ya msalaba. Je, Waislamu wanaogopa msalaba kwa sababu zipi? Maana nimewahi kusikia watu, yaani Waislamu, wakisema ukienda kuzika, tena ukimzika Mkristo, usiwe nyuma ya jeneza lenye msalaba. Ukiuliza kwa nini, hakuna jibu la msingi lisemwalo. Katika Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18, maneno ya Mungu yanasemwa hivi kupitia kinywa cha Mtume Paulo: kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Maneno haya yana maana haya: kwetu sisi wa Kristo msalaba ni nguvu ya Mungu, kwa sababu mambo yote ya ukombozi wa mwanadamu umeandaliwa nao. Lakini kwa watu ambao hawataki kuokolewa, wale wanaotaka kudumu katika utumwa wa shetani na kuongozwa naye, basi msalaba kwao ni upuuzi. Waislamu wote wangelijaribu kurudi nyuma, hasa kusoma katika vitabu vya dini yao ya Kiislamu tena vizuri, wasingeogopa maneno haya. Na wanaposoma wawe wazi kuwaeleza na wengine walio ndani ya imani yao ya Kiislamu suala la msalaba, na hata kabla ya Uislamu kuanza, kwani kabla ya Uislamu kuanza tayari Makureshi, kabila ambalo Muhammad anatokea, walikuwa wanajua ukweli na maana nzima ya msalaba. Thibitisho wa hilo ni maelezo yasemayo kwamba mwanzoni mwa Uislamu ilikuwapo ndani ya Al-Kaaba michoro ya picha ya msalaba, zikiwemo picha za Masihi na mamaye Mariamu. Maelezo haya yanapatikana katika kitabu kiitwacho The Life of Muhammad, chapa ya 8, mwaka 1987, ukurasa wa 552. Kitabu hicho imeelezwa kuwa ni tafsiri ya kitabu cha Kiingereza cha Shirat Rasul ila ya Ibn Ishaq. Katika kuifasiri sira hiyo, Bwana A. Guillaume akisaidiwa na maprofesa kadhaa akiwemo na Daktari M.A. Azam wa Cairo, imeelezwa kitabuni humo kwamba kunako mwaka wa 8 baada ya Hijra, Muhammad aliamuru picha zilizomo ndani ya Kaaba zifutwe isipokuwa zile za Masihi na Mariam mamaye. Naamini na msalaba pia zilifutwa. Hata hivyo, Guillaume ametaja pia rejea nyingine ya uhakika inayomzungumzia au kuzungumzia picha ambazo zilitolewa. Rejea hiyo ni kitabu cha Azlag kiitwacho Akaba Maka, juzuu ya kwanza ukurasa wa 104 mpaka 107. Katika Sahihi Al-Bukhari juzuu ya 7 hadithi nambari 5960 na Sunan Abu Daud juzuu ya 4 hadithi nambari 4151. Aisha mke wa Muhammad anasema Mtume hakukiacha kitu chochote nyumbani mwake chenye mchoro wa msalaba bila kukiteketeza. Je, ni sababu ipi ambayo baadaye ilimfanya Muhammad kuteketeza kitu chochote chenye alama ya msalaba nyumbani mwake? Profesa Ahmad Hassan, msafiri wa Sunan Abu Daud katika lugha ya Kiingereza, amekielezea kitendo hicho cha Muhammad kuwa kilitokana na msalaba kuwa alama ya kusulubiwa kwa Masihi, ambapo yeye hakukubaliana nacho katika imani yake ya Kiislamu. Kwa hiyo, Wakristo alama ya msalaba ni ishara ya ukombozi wao. Nataka Waislamu wote wajue kuwa nimesoma mahali pengi katika vitabu vya Kiislamu, lakini sijaona mahali popote panapoelezea kuhusu nyota na mwezi. Je, hii ni alama isiyo na historia katika Uislamu? Na kama ndivyo, upi uadilifu mbele za Mungu wetu? Tumeona historia fupi juu ya msalaba, maana yake hata Muhammad anaujua ya kuwa msalaba ni alama ya ukombozi kwa mwanadamu. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9 nasimulia habari ambayo kila Muislamu ingempasa kujihoji sana juu ya imani aliyonayo. Katika mstari wa pili, Ufunuo sura ya 5 mstari wa pili, pale tunasoma habari za malaika akiuliza swali ambalo Mungu alitoa uhuru. Maneno yanasema hivi: nani astahilie kuifungua kitabu na kuzivunja mihuri yake? Biblia inasema katika mstari wa 3 kwamba hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala nchi ya nchi aliyethubutu kusema mimi hapa. Hakuna mtu aitwaye Muhammad wala mwingine awaye yote aliyesema mimi hapa. Maana kila nafsi ilijua kukubali ni lazima ufe badala ya watu wengine. Maandiko yanasema Yohana akalia, maana kuonekana mtu astahilie kuifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye kabila wa Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile mihuri zake 7. Eneo hili linazungumzia mtu yule ambaye alikuwa tayari kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Huyo ni Yesu ambaye alikuwa tayari kufa kwa njia ya msalaba. Shetani alidhani kwa kufanya hivyo atashinda na nafasi yake ya kuwatesa wanadamu itadumu. Alidhani akimuua pale msalabani atashinda na atakuwa amemaliza kazi. Kumbe alijidanganya, na baada ya siku 3 Yesu akafufuka. Mshangao kwa shetani, jina la Yesu aliyesulubiwa msalabani, majini yakisikia yanatetemeka. Katika mstari wa 9 katika Ufunuo sura ya 5 nasema maneno haya: nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu, kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa kumnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Hivyo kufa kwa Yesu katika msalaba ni alama ya ukombozi kwa watu wote, kabila zote, jamaa zote na lugha zote. Na kwa kudhihirisha hilo, siku ile ya Pentekoste, watu wa mataifa yote walikuwepo pale na Waarabu wote. Basi Wakristo kuweka alama ya ukombozi ambayo imeandikwa na Mungu katika Biblia si kosa. Tunasoma katika Galatia sura ya 6 mstari wa 14, na maneno ya Mungu yanasema, lakini mimi hasa nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu umesulubishwa kwangu, na mimi kwa ulimwengu. Yote haya yanaonyesha ni jinsi gani msalaba ulivyo alama ya ukombozi kwa njia ya Yesu Kristo. Lakini wapo Wakristo wanaotumia vibaya msalaba. Wengi huabudu msalaba na kuupamba. Katika mti wa msalaba huweka sanamu na kuwaambia washirika kuwa huyu ni Yesu. Watu wasomi walioelimika kabisa kimwili huyaamini maneno hayo. Basi wanapofika katika msalaba hiyo husujudu na kupiga magoti. Tena huweka siku maalum waumini kuzipiga busu sanamu hizo na kuzisujudia kwa kicho. Sasa hili nalo ni sahihi? Hebu tuone. Sanamu ya aina yoyote katika majengo ya kuabudia ya Wakristo siyo maagizo ya Mungu. Hilo ni chukizo mbele ya macho yake.
Tumesoma tena mara nyingi agizo la Mungu alilowaagiza wana wa Israeli pale alipotoka Misri kwamba wasijifanyie sanamu ya kuchonga na kujisujudia. Lakini tumesoma pia jinsi Mungu alivyovunja agano na wana wa Israeli hao hao pale walipotengeneza sanamu ya ndama na kuiabudu. Mungu hakupendezwa na wala hapendezwi na wale wanaotengeneza sanamu na kuisujudia. Vivyo hivyo, anachukizwa na wale wote wawekao sanamu katika majengo ya kuabudia na majengo ya Wakristo. Katika Zaburi sura ya 115 mstari wa 4 mpaka wa 8 inathibitisha maneno haya, na maneno ya Mungu yanasema kwamba sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu, zina masikio lakini hazisikii, zina macho lakini hazioni, zina vinywa lakini hazisemi, zina pua lakini hazinusi, zina miguu lakini hazitembei, wala hazitoi sauti kwa koo zake. Wazifanyao wanafanana zao, wazifanyao wanafanana nazo. Hii ni kuthibitisha kuwa kila mtu ambaye anatengeneza sanamu ya aina yoyote ile kisha kuiabudu kwa njia yoyote ile, huyu atakuwa chukizo kwa Mungu. Wapo watu wasemao eti wanafanya hivyo kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, wanadai mbona Mungu alimwambia Musa atengeneze nyoka wa shaba? Kwani ile nyoka haikuwa sanamu? Ukweli hiyo sio hoja ya msingi ya kumfanya mwanadamu atengeneze sanamu ya mti, fedha au dhahabu na kuiweka kanisani, kwa sababu yule aliyemwambia Musa kutengeneza nyoka wa shaba ni Mungu mwenyewe kwa matakwa yake na kwa uwezo na mamlaka yake. Hakuna agizo la Mungu kwa mwanadamu la kutengeneza sanamu na kuiweka katikati ya nyumba za kuabudia, bali katika hilo kuna zuio la kutotengeneza sanamu. Sababu ya pili, wale wanaotengeneza sanamu na kuziweka katika nyumba za ibada wanadai kuwa sanamu ni vielelezo tu vya kuwafanya watu wavute hisia juu ya Yesu, Maria na Yosefu. Kwa hiyo zinatengenezwa na kuwekwa kanisani ili watu wapate kukumbuka. Lakini ukweli hilo sio jambo sahihi, kwa sababu watu wengi wa imani, tena imani hii, wamejengwa kwa kuamini kuwa sanamu ile ambayo iko kanisani ni Yesu kweli na Maria na Yosefu wa kweli. Hivyo huenda katika sanamu hizo na kupiga magoti mbele yake na kuzisujudia. Si hivyo tu, hudiriki hata kuziomba msaada wa kiroho wakidhani hizo sanamu zitawajibu maombi yao. Kama nilivyosema hapo mwanzo, jinsi watu wanavyotumia vibaya msalaba nyakati za Pasaka na Krismasi zinapokaribia. Watu huweka sanamu katika misalaba na kuwaambia waumini waende kuzibusu. Watu wengi na hata wasomi huwa hawachunguzi, bali hupanga foleni na kwenda kubusu sanamu na kuzisujudia. Kweli hili sio agizo la Mungu, tena Mungu aliye hai, wala hatuoni katika Biblia kanisa la kwanza wakifanya haya. Hili ni fundisho ambalo limepangwa na mwanadamu. Tangu sasa likatae, tena lichukie, kwa sababu halina kibali machoni pa Mungu. Mungu wa mbinguni aliendelea kuwaonya watu wa zamani juu ya sanamu. Tunasoma maneno ya Mungu katika Yeremia sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5, na maneno ya Mungu anasema, maana desturi za watu hao ni ubatili. Maana mtu mmoja hukata mti mwituni, kazi ya mikono ya fundi na shoka. Huupamba kwa fedha na dhahabu, huukaza kwa misumari na nyundo, usitikisike. Mfano wao ni mfano wa mitende, kazi ya cherehani, hawasemi. Hawana budi kuchukuliwa, kwa sababu hawawezi kwenda. Mungu aliingiza elimu hii kwa Waisraeli wajue kuwa sanamu ambazo wanazitengeneza na kuzitumainia ni chukizo mbele za Mungu, tena Mungu aliye hai aliye mbinguni. Sio sahihi kabisa katika makanisa kuweka masanamu na kuyasujudia. Jambo hili ambalo nimeliongea juu ya Waislamu kuweka mwezi na nyota Katika misikiti, na swali ambalo linaulizwa na watu wengi juu ya msalaba na sanamu ndani ya baadhi ya majengo ya makanisa ya kuabudia. Nashangaa kuona baadhi ya watu wengi wanavyoniandikia ujumbe, tena ujumbe mfupi wa maandishi, kwa kunilaani. Mimi najiuliza, hawa kweli ni watu wa Mungu au ni watu wa kina nani? Wanapenda kwenda mbinguni au la? Kwa sababu usipotoa ushahidi wa kweli katika jambo la kiroho unalolitenda, ni nini kinachokufanya ukasirike na kulaani? Je, huoni kama unakumbushwa ili umrudie Mungu wa mbinguni? Sisi Wakristo tumeelekezwa namna ambayo Mungu wetu anataka na yale ambayo hataki. Tudumu katika neno lake, ndipo atakapotukubali. Katika Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15, maneno ya Mungu yanasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Mungu anatuambia kuwa kwanza lazima tujitahidi kujionyesha kuwa tumekubaliwa na Mungu aliye hai. Lingine ni kulitumia kwa halali neno la kweli. Lakini pia Mtume Paulo aliendelea kuongozwa na Roho Mtakatifu, akaandika maneno haya katika Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 14 na 15. Maneno ya Mungu yanasema, na kuandikia hayo nikitaraji kuja kwako hivi karibuni, lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu, iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Kazi ambayo tumepewa ni kuwaeleza watu yale ambayo Mungu amesema yenye kuwafanya hata kupata ushahidi wa kuingia mbinguni. Laana yoyote iliyo kinyume na mapenzi ya Mungu inatoka kwa Ibilisi, Ibilisi adui wa Mungu. Nawaomba katika mafundisho haya kila mtu ajihoji. Kama hakuna agizo la kuweka mwezi na nyota, ondoa fundisho hilo. Na kama hakuna agizo la Mungu la kuweka sanamu katika majengo ya kanisa, pia ondoa fundisho hilo. Na wewe vile vile upone kulingana na maneno haya. Asante sana kwa kunisikiliza, na tukutane tena wakati mwingine tukiangalia utata namba 8 katika imani ya Kiislamu. Nao ni Miraji na Muhammad kwenda mbinguni. Mungu akubariki sana na usiache kuendelea kufuatilia channel yetu ya Darubini. Asante sana.